Wa media. Kwa upande wako mvutano ni mkubwa sana.
Yeah.
Wao umejipangaje kwenye hili?
Mimi sioni mvutano wowote. Mimi niko kwenye media miaka na miaka. Kwa hiyo yani mimi ni kazi naifanya, nafanya kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote kwa upande wangu mimi.
Pengine labda kuingia kwenye media hakutakufanya wewe kuwa tofauti na Diamond, kwa sababu Diamond naye anasimamia media yake.
Diamond nimeshampa nafasi, Diamond ni mzee wangu. Natangaza tena, ili nishalitangaza na nilirudia. Mimi nimefungua media nikiwa nimeshakubaliana na Diamond, ameniruhusu nifungue media. Media hii ya 7 Media ikimkera Diamond kivyovyote, nafukuza wafanyakazi wote, nafunga kampuni. That enough. Kwa wafanyakazi wangu wanatakiwa wawe care kuhakikisha kila tunachokifanya hakitakuwa kinamkera Diamond Platnumz. That enough. Kuna swali lingine kuhusiana na hilo? Umeshiba eh? Lazima ushibe mama.
Baba Levo, ukiachana na kuwa CEO wa Seven Media, wewe pia ni msanii.
Yeah.
Labda tutegemee mambo makubwa labda kwenye project zako labda za muziki, ukiachana na kuwa CEO wa Seven Media.
Yes, that's true. That's true. Album ambayo itafanywa na 7 Media ni album ambayo mimi pia nitakuwemo, sababu mimi ndo mmiliki wa album. Lakini nataka nifanye album ya wasanii wote wakubwa katika album moja bila kujali ni timu nani, timu nani, wote watafanya kwa sababu ni makubaliano. Wasanii watakaa, tutakubaliana, wapo watakaonisaidia na wapo ambao tutawalipa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. That is. Yeah.
Mpaka sasa hivi labda ambapo umefungua Seven Media, unaona labda kuna changamoto gani ambazo ushakutana nazo?
Yeah. Sioni changamoto yoyote kwa sababu ni kazi ambayo naijua, nimefungua media nikiwa naijua. Kazi ngumu ilikuwa ni kutafuta hela kabla ya kufungua media. This time mahela yapo. Kwa hiyo ni kufanya tu vitu. Na watangazaji wa kutoka media zingine, nikiona nimemuona mmoja nampenda, naona anaweza, tunakubaliana naye, anaweza kuja kujiunga na sisi pia. Ni biashara, ni fursa pia.
Na wewe unaitwa kama legend
Baba Levo, Mwijaku
Na wewe ndo
Baba Levo, Mwijaku anasema wazo la media yeye pia alichangia kwa asilimia kubwa sana kukujenga mpaka ukafungua Seven Media, lakini yeye pia anasema hawezi kuja kufanya kazi kwa anataka kukuchallenge aone kweli unafaa kuwa kiongozi.
nakwambia ukweli. Yeah. Yes.
Pengine ungetamani siku moja Mwijaku aje kufanya kazi chini ya kampuni yako.
Mwijaku hana uwezo wa kuniepuka mimi. Mimi kwa Mwijaku mimi ni baba yake. Mimi ndo namfungulia ile njia. Show kazi ya kwanza Mwijaku alikuwa anapatanisha 500,000, nikamwambia hiyo tunalipwa milioni 10 10, achana 500,000. This time anapatanisha show, anapatanisha kazi kwa hela nyingi. So mimi ni baba yake. That enough. Hakuna kingine. All in all, we are good. Mimi nadhani tukae tu enjoy, wanakuja wasanii wakubwa. Rayvanny nimewasiliana naye yuko njiani, Diamond Platnumz yuko njiani, Marioo yuko njiani, Aba Classic yuko njiani, S2Kizzy yuko njiani. Kwa mkae hapa muweze kupata content za kutosha. Kwa kusema hayo machache, naitwa Baba P, CEO wa 7 Media. Nimkabidhi mdogo wangu Kipaza atambaye na leli.
Swali la mwisho Baba Levo. Tuliona kwenye picha ambayo Diamond Platnumz yuko na Salamu, ulimfuta Salamu. Kwa nini?
Ile si nilikuwa nimelewa, nikilewa na furuga furuga vitu. Nilikuwa nimelewa, ni mapombe.
Kuna uelewano mzuri kati yako wewe na Salamu, lakini
Hamna matatizo yote. Salamu ni bosi wangu. Nikilewa mimi huwa mabosi na watibua nione je wananipenda. Mage bosi ananipenda kwa sababu alicheka.
Na ukagundua nini?
That's enough.
Salamu, lakini watu wanasema kwamba hasapoti sana wasanii kwenda
Ana support, usisikilize uongo wa watu mdogo wangu. Salamu ana support. Salamu ni mfanyabiashara, hasapoti msanii ambaye halipi. Kama unalipa, Salamu yuko na wewe nyuma anatafuta hela. Hajashiba hela mdogo wangu. Usisikilize maneno ya uongo ya watu, watu waongo, wanafiki, wazandi.
kwamba anataka kumpeleka tu Diamond, hataki kupeleka mziki wa Bongo
Anapeleka na wengine. Anapeleka na wengine.
kama nani
Kwa mfano Salamu anafanya kazi na Harmonize. Kuna baadhi ya vitu nimeona yuko nao, wanakaa wanajadiliana baadhi ya vitu.
muda huu sasa hivi.
No, wanajadiliana. Salamu na Harmonize ni watu wanaongea. Hawana matatizo yote. Salamu anamsaidia Vanny Boy, wanaongea. Mtu akiweza anaweza kukushauri kwenye kazi yako, ndio msaada huo. Usitegemee hela tu. Ukitegemea hela hiyo unajiingiza kwenye matatizo. Sometime kuna mtu anaweza kusaidia ushauri na inatosha. Mahanangu.